Jalala la kutupia taka, la hasha, ni msingi wa nyumba ambapo yamerundikwa na kutupa masalia ya vitu vilivyoungua. Ni matokeo ya moto huo unaotajwa kuwa ni moto wa ajabu usiowashwa na mtu. Nimezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Shunu Bwana Jafet Kaliwa ambaye anasema moto huo umeanza kuunguza magodoro, vitanda, nguo na vyombo vya ndani katika nyumba 9 za wananchi. Bwana Kaliwa amesema moto huo umeanza tangu Oktoba 4 mwaka huu na kwamba kutokana na hali hiyo wananchi wamekumbwa na taharuki, hali inayosababisha kukwama kwa shughuli za uzalishaji mali kutokana na hofu ya usalama wao.
Kimsingi ule moto hatujui ni moto wa namna gani, kwa sababu inatokea tu, unalipuka, unaanzia kwenye magodoro, kwenye kitanda na kwenye makusheni. Kwa hiyo hatujui ni chanzo ni nini, unalipuka tu moto wenyewe. Kwa hiyo chanzo hatujajua ni chanzo gani cha moto huu.
Kuna athari zipi ambazo tayari zimekwisha tokea?
Athari ni kwamba kuna baadhi tu ya familia ina maana imepoteza vitu, kwa mfano nguo zinaungua, naungua makochi, vitanda. Kwa hiyo ni hasa athari ni hiyo, lakini pia kiuchumi imeathiri sana, kwa sababu wananchi wengi wameshindwa kuendelea na shughuli za kiuchumi, wamekuwa wakisubiri tu moto wake ili wazime. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Na serikali sasa chini ya uongozi wako ni mambo gani yanafanyika kuhakikisha kwamba walau amani inarudi?
Kimsingi tumechukua jukumu la, tuliitisha kikao cha wachungaji wa mtaa wa Shunu, tumeenda tukafanya maombi kule kwa pamoja, na juzi tulifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na mwendelezo huo.
Mmoja wa wananchi walioathiriwa na moto huo ni pamoja na Bwana Joseph Kioja Gida ambaye amesema jumla ya vitu vya thamani ya shilingi milioni 2 vimeungua.
Uliendelea kuwaka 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 mpaka ukafika sehemu nayoishi kwenye chumba changu ninapoishi mimi, kulikuwa na kibanda cha duka, ukawa umeteketeza tena vitu vya ndani mule na likawa limeshika na duka likalipuka na kwenyewe, baadhi ya vitu vililipuka na kwenyewe.